اجعلنا يوم الدين.
Na yeye mwenyewe akiwa ni kafiri wala hajawa Muislamu, lakini kwa kufanya sherehe hii akaandaa sherehe. Sherehe yenyewe haikuwa kwamba watu wanasoma Qur'ani au watu wanafanya nini, la, kwa sababu hata Qur'ani wakati haijashuka. Ile tu kufurahi tu kuzaliwa, akafanya sherehe. Waarabu walikuwa wana kawaida ya kufanya kitu wanaita karamu. Karamu maana yake wanaandaa chakula, wanapeana chakula, watu wanakula. Akafanya sherehe hiyo. Baadaye sasa mtoto amekuwa na sifa mbalimbali, watu wakaanza kumpiga vita, na katika kumpiga vita Abu Lahab akiwemo. Pamoja na kuwa alifurahi, lakini wakati ule wa utume akawa ni adui pamoja na maadui wengine wakimpiga vita Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vita imeendelea imeendelea mpaka Mwenyezi Mungu akashusha sura nzima kwa ajili ya kumlani Abu Lahab.